Wajibu wa kufundisha mafundisho ya kweli na kuwafundisha waamini kujua asili ya mitume na walimu wa uongo na wa kweli. Tuna wajibu huo kufundisha. Tutafundisha, tutawaeleza, tutafafanua maandiko. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Huo ni wajibu, na wajibu huu unapouelewa, simama na wewe waeleze wengine kama unapofundishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata serikali huwa zikitokea pesa za bandia, zile shilingi pesa za bandia, huwa serikali inatoaga tangazo la pesa za bandia kwamba kuna pesa za bandia, mabenki huwa yanatangaza. Na leo hii tunapokumbwa na mafundisho ya ajabu ajabu na mahubiri ambayo si sahihi, lazima tusimame tueleze mafundisho sahihi, tueleze watumishi sahihi, tueleze mitume sahihi, tueleze makuhani sahihi, tueleze manabii sahihi, tueleze wachungaji sahihi, tueleze walimu sahihi, tueleze Wakristo sahihi. Haleluya, haleluya, haleluya! Tueleze. Ni wajibu wa kanisa, ni wajibu wangu mimi na wewe. Wewe ndio kanisa la Bwana. Usione mambo yanaharibika ukanyamaza, lazima usimame na wewe ueleze ukweli. Yesu ni wa namna gani? Haleluya! Pigia tena Yesu makofi na vigelegele. Nisikilize, mitume wa kweli hawakubadili maandiko au mafundisho. Mitume wa kweli hawakubadili maandiko au mafundisho wala kuyachakachua, bali walisimamia neno la Mungu, kulifafanua, kulifundisha na kulihubiri kama lilivyo. Nirudie tena, mitume wa kweli hawakubadili maandiko au mafundisho wala kuyachakachua wala kuyabadilisha, bali walisimamia neno la kweli, walifundisha kweli, walihubiri kweli. Hakuna mtume ndani ya kanisa au ndani ya Biblia ambaye alibadilisha maneno ya Mungu, bali walipokea neno la Mungu, walilihubiri kama lilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mtume mmoja ambaye naomba tujifunze kwake leo, inawezekana nikaongelea mitume wawili. Mtume wa kwanza anaitwa Paulo. Mtume wa kwanza anaitwa Paulo. Nimesema ndiyo maana mtume Paulo akasema hivi, mimi anasema mnifuate mimi kama nilivyomfuata Kristo. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza anasema mnifuate mimi kama nilivyomfuata Kristo. Analieleza kanisa, anawaeleza washirika, anawaeleza waamini wakamfuate yeye kama alivyomfuata Kristo. Manake kama asingekuwa anamfuata Kristo, basi asingewaambia hivyo. Unanielewa? Na mtu anapomfuata Kristo, manake yuko kwenye njia moja. Ukiona ametoka kwenye njia ya Kristo ameenda nyingine, basi wewe unaachana naye, si ndio? Manake nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Amenyoka. Akitoka kwenye mstari akaenda kushoto, mimi ninatembea na mstari huo huo aliyokuwa anatembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Nifuateni mimi. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza, nifuateni mimi. Mtume Paulo alimwambia Timotheo katika hiyo Timotheo tuliyoisoma wa pili sura ya 2 mstari wa 2, anasema na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Uliyoyasikia kwangu, uliyoyaona kwangu. Kwa sababu Timotheo alikuwa ni mtoto wa Paulo wa kiroho, anamwambia uliyoyasikia kwangu. Angeongeza akasema uliyoyaona kwangu, maanake Paulo alimtaka Timotheo akatembee katika mtembeo aliyoona anatembea, aishi maisha aliyoona anaishi, ahubiri Injili aliyoona anahubiri, afundishe mafundisho aliyoona anayafundisha.
Asifiwe. Ni mtoto wake, anamweka kwenye mstari. Ulioyasikia kwangu hayo huwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Je, wewe ni mwaminifu? Wewe ni mwaminifu? Maana unajua shida tulionayo, tunapokea, lakini tunapopokea hatutoi. Unapopokea na wewe utoe. Kama umezaliwa mahali hapa, na uwe sababu ya kuzaa wengine. Haleluya, haleluya! Na huo ndio mpango wa Mungu wa kuzaa, wa kuzaa, wa kuzaa, wa kuzaa. Sema amina. Ulioyasikia kwangu, na mimi leo naliagiza kanisa, mambo yale uliyoyasikia kwangu, mambo hayo unayosikia kwangu, uwe mwaminifu kuwafundisha na wengine waaminifu, wafundishe waaminifu, andaa kizazi ambacho ni kiaminifu. Naliomba kanisa uwe mwaminifu na wewe kuandaa wengine ambao watakuwa waaminifu. Unajua, tukienda kwa mtende huo, mimi ni mwaminifu, nimezaa mwaminifu, na wewe ni mwaminifu, umezaa mwaminifu, na wewe mwaminifu uliyemzaa. Hebu tuwe tunaitwa waaminifu. Hebu mwambie mwenzako uwe mwaminifu basi. Hebu mwambie mwenzako uwe mwaminifu.